Haleluya! Hebu tunakwenda kuangalia nini maana ya sabato. Sabato ni nini au sabato ni kitu gani? Sabato ni sheria, ni mjumuiko wa sheria mbalimbali walizopewa wana wa Israeli na Mungu walipokuwa njiani wakitokea nchi ya Misri kwenda Kanaani. Sheria hizo ni za kimwili na chache za kiroho. Kwa unapozungumza sabato, maana yake kwamba sio siku ya Jumamosi. Sabato sio siku ya Jumamosi. Nini sasa maana ya sabato? Kama sabato sio siku ya Jumamosi, nini maana ya sabato? Sabato ni sheria mbalimbali walizopewa wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani. Hebu tusome katika kile kitabu cha Walawi 18:1 mpaka 5. Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Nami ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona sabato ni sheria au ni amri mbalimbali walizopewa Wanaisraeli walipokuwa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Mungu anamwambia Musa, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama ya nchi ya Misri. Kwa hiyo baadaye anatoa zile amri, anawaambia kwamba watazishika na wataishi kwa hizo. Maana yake ili mtu asife, ili mtu aendelee kudumu, maana yake Mungu alitoa zile amri, Mungu alitoa zile sabato ili waziishi, ziweze kuwasaidia katika mambo yao. Kwa unaweza kuelewa sabato sio siku ya Jumamosi. Maana yake unavyozungumza Jumamosi ni jambo lingine na sabato ni jambo lingine. Jumamosi maana yake ni jina la siku, ni jina la siku liko ndani ya siku ya saba. Unapozungumza saba, saba maana yake ndiyo siku. Zamani ukisoma kwenye Biblia huwezi ukakutana na Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu. Kwenye Biblia utakutana na siku ya kwanza ya juma, siku ya pili ya juma, siku ya tatu ya juma. Sasa unapozungumza sabato ni sheria au amri ambazo Mungu aliwapa wana Israeli walipokuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani. Hebu tusome katika kile kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Unaweza kuona mtazishika sabato zangu. Unapozungumza sabato, maana yake sio siku, ni zile sheria. Hapa Mungu anaelekeza kuzishika nini? Hapa hajasema siku. Sabato zangu mtazishika sabato zangu, maana yake zile sheria, maana yake Mungu alizitoa wazitunze, maana yake kwamba wasiziasi. Sasa unapozungumza sabato uweze kuelewa Ezekieli 20 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Ezekieli 20 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasae. Haya, kitu gani kilichokuwa kinatakasa? Je, ni siku ya saba? Jibu hapana. Kilichokuwa kinatakasa ni nini? Ni zile sheria, ni zile amri ambazo Mungu alizitoa ili wazitunze. Maana yake wanazipozitunza ndio wanatakasika, ndio zinawafanya waishi Waishi milele. Sasa ndio maana sasa unapozungumza sabato sio siku ya Jumamosi. Jumamosi ni jambo lingine na sabato ni jambo lingine. Haya, sabato ni nini? Jumamosi ni nini? Ni jina la siku. Maana yake kwamba watu ndio waliotoa majina ya siku, wakazipa zile siku, wakazipa majina, wakazipa Jumatatu, Jumanne, Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi ni kitu kingine na sabato ni kitu kingine. Kwa hiyo uweze kuelewa, sabato ni sheria ambazo Mungu aliwapa wana Israeli na aliwapa wakiwa wanatoka Misri kuelekea Kanani. Hebu tutakwenda kuangalia sasa katika eneo lingine chanzo cha sabato. Kwa nini sabato ilitolewa? Kwa nini hizi sheria Mungu alizitoa? Kwa nini hizi amri Mungu alizitoa? Kwa hiyo ukae utambue kwamba sabato sio siku na wala sio siku ya ibada, utaweza kuelewa. Mungu akubariki. Ninaitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Karibu sana, endelea kufuatilia somo hili. Amen. Hebu usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube Jeremiah Ndushi, na pia unatamani kushiriki kwa sadaka yako 0745276631. Karibu sana na Mungu akubariki. Somo hili linakwenda kufungua, utajua siku ya ibada ni ipi. Amen.